Na kama njia mojawapo ya kudhihirisha baraka na neema za mwaka wa Jubilei ya mwaka 2025, ambapo tunasherehekea wote pamoja kama mahujaji wa matumaini. Majimbo mbalimbali yanazidi kujitahidi kuweza kuwaelekeza vile vile Wakristo kupokea sakramenti mbalimbali katika kanisa na hasa ya ndoa kadiri ya mwito wa kanisa. Katika lengo hilo, askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi ameongoza harusi za pamoja katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu mjini Kakamega. Katika harusi hiyo iliyojaa shamra shamra, jumla ya wanandoa 20 walishiriki na kufunga ndoa rasmi mbele ya waumini na ndugu zao. Mwanahabari wetu Diana Mchai na kina cha taarifa hicho.
Akizungumza wakati wa kufungisha ndoa hizo, Askofu Obanyi aliwataka wanandoa kuwa wavumilivu, kushirikiana na kujengana katika maisha ya ndoa.
Sasa unasema unajua mwanaume hakai na mke wake kila wakati. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nyinyi shikana mikono leo, kesho shikana mikono mkienda sokoni. Ndio ishara hii ambayo mnaonyesha hapa, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kuja kwa kanisa vile mlivyo, mtambuliwe na Mungu, muanze maisha yenu. Ikiwa wewe unangoja yule ambaye Mr. Perfect, wewe endelea kungoja, lakini huyo ako mbinguni, hayuko hapa. The Mr. Perfect and the Miss Perfect hayuko hapa. Huyu ndiye tunasema ndiye ile gari ambayo haina brake, ndio watu wako hapa. Wengine wana sasa kazi yake ni kuitengeneza hiyo gari ikuwe na nini?
Alisisitiza kuwa ndoa ni taasisi takatifu inayohitaji upendo, heshima na kujitolea kwa kila mmoja ili kudumisha mshikamano wa familia.
Mapendo yenu ambayo nyinyi mnaidiana kwa sauti ile ambayo kila mtu atasikia ni yale ambayo hayana mipaka, hayana masharti. There are no conditions, there are no borders. Unamwambia wewe vile uko hivi, ninakuchukua vile uko. Second hand car uichukui kwa garage uitengeneze alafu uuze. Unaiuza vile hivyo iko. Hata ukiangalia kwa ile agreement ni kama sell as it is. Weka break. Sio kusema ya kwamba mimi nataka gari ambayo imemalizika. Ukitaka ile ambayo iko sawa kabisa, nenda wapi? Kwa showroom. Lakini sisi Mungu anatupatia wale ambao ametupatia vile walivyo, kwa sababu anajua ya kwamba hata sisi tuna jukumu la kuwajenga.
Miongoni mwa wanandoa walioshiriki ni Gilbert Malaba na mkewe Prasides Malaba, waliodekeza kuwa waliamua kuhalalisha ndoa yao baada ya kuishi pamoja kwa miaka kadhaa.
Mimi nachukua nafasi kumshukuru wale mmevumilia mpaka saa hii, lakini sasa ninashukuru mahali tumefika hapo, wacha tumalize na hii keki sasa.
Walisema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwao na kwa familia zao, wakiamini kuwa ndoa ya kanisa italeta baraka zaidi katika maisha yao.
Kwanza nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. My husband, first thank you for taking good care of me, for giving me hope when I had no hope for tomorrow. You are just my everything.
Nikiripotia runinga ya Capuchin, mtazamo Katoliki, jina langu ni Diana Muchai.